Asante sana vyombo vya habari, na kuna swali limetoka moja kwa moja kwa mwandishi wa habari wa Rai TV kuhusu swala zima hususan mapokezi. Sisi wananchi wametupokea sana sana, ni mara yangu ya kwanza katika majimbo niliyotembea yote Tanzania, hata uchaguzi mkuu sijawahi kuona jimbo ambalo watu wametupokea kwa kishindo kama hili. Ndugu zangu waandishi wa habari, tangu siku tunazindua kampeni yetu mpaka tulipofikia hapa, mimi nasema tuna asilimia zaidi ya 70. Kwa nini? Wananchi wametupokea. Shida iko wapi? Tunapoenda kufanya kampeni, vyombo vya habari vinavyoshiriki katika kampeni hivi ni ya vichache. Si mnanielewa ndugu waandishi wa habari? Nyinyi waandishi wa habari ni shuhuda. Leo hii chombo ambacho kilitakiwa kisimamie moja kwa moja na kurusha matangazo jimbo moja tu, hiyo sio nchi, TBC. Mpaka leo hii ninavyokuambia TBC hawajai kuingia hata site.
Wanasubiri CCM.
Kama CCM ingeanza kampeni mapema leo TBC tungewaona, Azam tungewaona, ITV tungewaona, Wasafi tungewaona na vyombo vingine vya taifa hili. Si umenielewa? Kwa nini hawaonekani? Kuna shida gani katikati hapa imezunguka katika taifa letu? Uchaguzi ni swala la kiraia. Vyombo vyetu vimekaa kwa shauri ya hili. Leo hii ningeshangaa sana, ningestaajabu kuona chombo kama TBC kuanzia media au redio yao wanazungumza habari ya uchaguzi katika jimbo hili. Huo ni uongo, uongo, uongo.
Sawa.
Sio, umenielewa? Vyombo ambavyo binafsi ndivyo vinavyorusha hiyo taarifa. Kwa hiyo hata tukiwaaminisha nyinyi wa Tanzania katika taifa hili kwamba jamani CCM wameikataa ni sahihi, lakini je, tunaposema CCM tumeikataa, wananchi wameikataa kule, wanampenda Yusuf Rai, wakati TBC ni chombo cha taifa hakitoi taarifa, wewe unategemea nini hapa? Sikuibiwa tu tayari hapa.
Asante.
Kwa hiyo tunaamini hawawezi kutoa habari ya jimbo la Peramiho kwa sababu hawapendi kutoa habari hizi, kwa sababu wanajua chama cha wakulima tayari kimeshashinda na wananchi wamewaunga mkono kwa dhati.
Asante.
Si umenielewa? Kwa hiyo wakiwaambia Watanzania, wakawaambia dunia, wakawaambia watu wa Ruvuma kwamba hao tayari wameshashinda, itakuwa shida. Lakini licha ya kuwa kufanya hivyo, kutokutoa habari zetu, na nashukuru sana vyombo vya habari, nashukuru sana wananchi wa jimbo hili, kwa sababu sasa hivi kijiji kama dunia kiko kiganjani. Kila vijana, wakina mama, mabinti wanaamua kupiga simu zao za mkononi picha ili watume waone dunia kwamba jimbo hili linaenda kwenye chama cha wakulima.
Yeah.
Na wasi serikali, Wizara ya Habari, kama mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote, lakini kuna redio moja mimi nilisikia, sijajua sio redio gani, wanazungumza habari ya uchaguzi. Uwezi ukazungumza habari ya Simba imeingia uwanjani inacheza vipi wakati wewe uko Shinyanga. Kwa nini usiingie seti moja kwa moja? Kwa hiyo hili labda niwaambie tu, watu wametupokea, jimbo tunashinda, licha ya figisu tayari tunaonekana. Leo kwa sababu nitazungumza kama naibu katibu mkuu wa chama taifa, kesho tutawaona wanakuja. Lakini wao wanasubiri CCM waje. CCM wapi? CCM tumeshawapiga asubuhi kweupe.